Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
على أرواح المؤمنين والمؤمنات ومن مات على الإيمان، ولا سيما من اجتمعنا لأجله الزعيم الأمة وقائد الأمة سماحة السيد المرجع الأعلى سيد علي خامنئي وجميع الشهداء رحمه الله من قرأ لهم سورة المباركة الفاتحة مع صلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل.
صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من لجأ والتجأ إليكم. سادتي، سنفوز والله فوزا عظيما. سأمضي وما بالموت عار على الفتى إذا ما نوى خيرا وجاهد مسلما وواسى رجالا صالحين بنفسه وفارق مثبورا وخالف مجرما. وإن عشت لم أندم وإن مت لم ألم. كفى بك ذلا أن تعيش وترعم يا أبا عبد الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار.
وبركاته.
اللهم صل
قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. طيبوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
على حب رسول الله وأهل بيته عليهم السلام بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
لشفاء مرضى وقضاء حوائج المؤمنين والمؤمنات وقبول أعمال المؤمنين والمؤمنات. الثالثة بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Binadamu wa zama hizi wamefiwa, wamepata msiba ambao hauna mfano, na umma wa Kiislamu umefiwa, umepata msiba unawatoa machozi usiku na mchana, na wafuasi wa Ahlulbaiti alayhimu salam vile vile wamefiwa, kama ambavyo Wairani wamefiwa. Ni kiongozi wa ulimwengu, ni kiongozi wa utu, ni kiongozi wa ubinadamu. Imam Al-Qaid, kiongozi, Marji Sayyidi Ali Khamenei ridwanullahi ta'ala alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ni msiba kwa kila mwenye chembe za ubinadamu anamlilia, na ndio maana tunaona ulimwengu mzima, takriban mataifa yote, kuna watu mamia kwa maelfu wanamuomboleza, wanamtaja, wanaweka majlisu taabini wakitaja sifa zake na maisha yake yaliyojaa utu, yaliyojaa ubinadamu, yaliyojaa Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hata maadui wenyewe pia wameshtuka, hawakutegemea makelele yatakayotoka katika ulimwengu huu, hawakutegemea machozi yatakayowatiririka binadamu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wameona uonevu, kiburi, Ujeuri, dhulma alivyofanyiwa kiongozi huyu mwema Ali Khamenei nchini Irani. Binadamu wote wanaona uonevu huo. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Ni njia ya Mwenyezi Mungu, ni njia ya Bwana Mtume, ni njia ya maasumina alayhimussalam, ni njia ya watu wema, ni njia ya wote wenye dhamira, wenye mioyo iliyokuwa safi. Ndio njia zao, njia yao iko hivi. Ndio maana yanayorushwa ya Samahatu Sayyid Ali Khamenei, vipi alivyokuwa akililia shahada, vipi alivyokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amchukue akiwa katika shahada. Mihadhara yake inatolewa sasa hivi inarushwa, anavolia machozi yanamtoka, anafuata njia ya Aba Abdillahi Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aliamini hivyo kwa sababu alichukua maneno matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almautu fi ta'ati llah khairun min hayatin fi ma'siyati llah, kufa ukiwa unamtii Mwenyezi Mungu, ukutwe na mauti ukiwa unawafanyia wema wenzako binadamu, ukiwa unalingania uhuru wa watu, unalingania uadilifu wa watu, unalingania maisha mazuri ya watu. Bwana Mtume anasema kifo hicho ni bora zaidi kuliko kuwa na uhai lakini ukawa uhai wako umebobea katika maasi ya Allah. Maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sayyid Ali Khamenei rahimahullah aliamini na kuyafuata kwa mwenendo hatua kwa hatua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, fawqa kulli birrin birrun hatta yuqtalu ar-rajul fi sabilillah fa idha qutila fi sabilillah falaysa fawqahu min birri. Salawatullahi wa salamu ala rasulillah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fawqa kulli birrin birr, juu ya kila kizuri juu yake kuna kizuri zaidi. Hatta yuqtalu rajul fi sabilillah, mpaka atakapouliwa mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu, juu yake hakuna kizuri zaidi ya hicho. Aliamini hivyo, ndio maana unaona maombi yake anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dua al-iftitah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kipande hicho, wa qatla fi sabilika fawaffiq lana. Dua iftitah ina kipande hiki: ee Mwenyezi Mungu, naomba nife katika njia yako. Ufe ukiwa unamtii Mwenyezi Mungu, ufe ukiwa unawalingania watu, unaamrisha mema, unakataza mabaya, ukiwa unatamani binadamu waishi uhuru, binadamu waishi na uadilifu. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha ya Sayyid Al-Qaid Ali Khamenei. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema huko aliko.
Amin.
Maisha yake yote yote yalikuwa yamejaa hayo, na kwa sababu aliamini katika maneno Kama alivyosema al-Imam al-Husaini alayhi salam katika ardhi ya Karbala, in lam takun lakum din fakunu ahraran fi dunyakum. Alilingania binadamu wawe huru, ndicho alichokuwa anakipigania. Hajawahi kupigania ubinafsi wake, hajawahi kupigania maslahi yake binafsi. Alitamani na alikuwa anawalingania binadamu awe huru kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa huru. Maneno ya Imam Hussein akiwaambia maadui zake ambao wamekuja na silaha, wamekuja na vyakula, wamekuja na kila aina kutaka kumdhalilisha na kumuua Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam pamoja na familia yake katika ardhi ya Karbala. Kama hakuna dini, hamna dini, wewe si Muislamu, wewe si Mkristo, uamini Mungu, uamini mitume wake, basi kuwa hata huru. Basi ukirudi katika dhamira yako, dhamira yako inakwambia kuua, kumuonea mtu ambaye anataka binadamu waishi vizuri, binadamu wasinyanyasike katika ulimwengu, binadamu wasiwe katika dhulma. Huyu ni wa kuonewa huruma kama alivyokuwa Imam Hussein, lakini wakamkatakata, wakamkatakata irban irba katika ardhi ya Karbala. Hayo ndiyo yalikuwa maono ya sayyidi huyu alionewa, ambayo madhalimu na matawuti hawakulala hata mara moja kuhakikisha ulimwengu unakuwa giza kwa kumuua kiongozi ambaye analingania ubinadamu. Ndio maana mnaona utawala wake Irani hakuwalingania tu Waislamu, hakuwatetea tu Waislamu, wala hakuwatetea tu wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam. Walisimama kidete na mataifa yote ambayo wanaona kuwa wanaishi kwa kuonewa. Sote tunayajua yaliyozungumzwa na mtangulizi wake kiongozi mkubwa Imamu Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi, namna alivyoitetea Afrika ya Kusini ilipate uhuru. Afrika Kusini sio Mashia, sio nchi ya Kiislamu, lakini angalia namna alivyojitolea kuhakikisha hivyo. Na mataifa mengine mengi hata yaliyoko Ulaya wanataka binadamu awe nao binadamu wake. Na hayo ni maneno vile vile ambayo tunayasoma katika maandiko yetu, la takunu abdan lighairik faqad khalaqaka Allah hurra. Allahu akbar. Usiwe mtumwa kwa mtu mwingine, Mwenyezi Mungu amekuumba uwe huru. Haya ndiyo yalikuwa malinganio yake, mapambano yake toka alipoachiwa kushika hatamu ya uongozi mwaka 1989 alipofariki kiongozi mkubwa Imamu Khomeini al-Azim, akachukua. Tizama kwa usafi wa moyo wake, kwa uchamungu wake, kwa utu wake na kwa ubinadamu wake, ameivusha Jamhuri ya Kiislamu ya Irani mpaka leo. Miaka ni mingi mno toka wakati ule anaandamwa, hawezi kusafiri, hawezi kutoka, hawezi akafanya hivi na hivi, toka 1989. Mwenyezi Mungu aliamua kifo chake kitokee sasa hivi, na kitokee ulimwengu mzima uweze kuamka, nyoyo za binadamu ziweze kuamka, waweze kusisimuka. Na ndio maana unamuona sasa hivi kifo chake ni kama vile kimewasha mishumaa upya. Dunia nzima sasa hivi inapiga makelele, dunia nzima sasa hivi imeshamjua adui wa ubinadamu ni nani. Si adui wa Uislamu, adui wa ubinadamu, binadamu yoyote, bila kuangalia dini yake, bila kuangalia madhehebu yake, Bila kuangalia utaifa wake. Wote sasa hivi wameamka. Wameamshwa na nani? Wameamshwa na damu ya kiongozi mwema anayemtegemea na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayesema hapana dhulma, hapana uadui, hapana uonevu, kila mmoja katika nchi yake aishi kwa amani, kila mmoja aishi kwa utulivu. Ndio maneno yake. Kiongozi huyu ni mkubwa katika nchi, ameisimamia nchi ikawa na utulivu, ikawa na maendeleo. Lakini pamoja na maendeleo yote hayo, hata siku moja Jamhuri ya Kiislamu ya Irani haijawahi kuwa tishio kwa jirani yake au kwa nchi yoyote. Hiyo ulimwengu mzima wanafahamu, na watu wote wenye akili wanajua haijawahi kuwa tishio. Hata kama tulipopewa sifa nyingi za Irani kuwa wana uwezo mkubwa wa kisilaha, wa kivita, na uwezo wao mkubwa wa kiuchumi umekuwa ni mkubwa, na ni kweli ni mkubwa, sio mdogo, ni mkubwa. Nchi ambayo imewekwa katika vikwazo ikaweza kutengeneza na kumiliki yale waliokuwa nayo, lakini haijawahi kumtishia mtu yoyote, wala haijawahi kumnyanyasa mtu yoyote, wala haijawahi kupita katika taifa lolote akawa na kiburi ya kusema mimi naye kadha wa kadha, kwa kumtishia jirani au taifa lolote lile, liwe kubwa au hata liwe dogo. Mataifa yote yaliyoko jirani pembezoni, mengi yao ni mataifa madogo madogo sana, lakini hujawahi kumsikia Mwirani hata siku moja anazungumzia, bali anachokizungumza ni mahusiano mazuri, ni kukaa kwa pamoja, ni wasaidiane katika biashara. Ndio uongozi wa Ali Khamenei, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, toka mwaka 1989. Sasa leo hii kwa haya yaliyotokea dunia nzima, wote mnafuatilia mitandao, mnaona Afrika mataifa chungu mzima, Ulaya, Amerika yenyewe, mataifa ya Asia, kila mahala kuna makundi ya watu wengi katika mataifa haya, na hata wengine tunawaona wanasema sisi hatumpendi kwa sababu ya ushia wake, hatupendi ushia wake, hatupendi ufuasi wake kwa Ahlulbayt, lakini katika haya anayo haki, wanamtetea, analiliwa kama alivyoliliwa Aba Abdullah al-Hussein katika ardhi ya Karbala, salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu Rahil, miongoni mwa sifa zake nzuri ambazo zinatajwa na midomo ya binadamu, sio na Waislamu, na binadamu, anazo nyingi sana. Mimi zangu nimetaja tatu au nne kwa haraka haraka ili muone tumefiwa, ulimwengu umefiwa, ulimwengu umekuwa na giza kwa kuondoka kiongozi. Lakini kwa sababu damu ya mashuhada, damu ya shahidi huwa haiyeyuki, huwa ni chemchemi isiyokatika, huwa ni taa isiyozimika, huwa ni nur. Yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun. Wanataka kuizima, huwa haizimiki. Ingekuwa inazimika wangemzima Bwana Mtume ambaye Abu Sufyan alikuwa anasema illa dafna dafna, akitajwa Bwana Mtume Katika sala adhana, anasema huyu Muhammad anatajwa katika adhana mara 5, na wazee wetu wengine wakubwa wakubwa waliotangulia majina yao wamekufa na majina yao yamekufa, amebaki huyu Muhammad yatima maskini. Akasema illa dafna dafna, tahakikisha nalizima nalizika jina hili la Mtume. Hakuzikwa bwana Mtume. Kila siku nuru ya bwana Mtume, warafa'na laka dhikrak, jina la bwana Mtume liko juu, na yoyote mwenye kuifuata nuru hii lazima awe juu, huwezi ukazimwa. Imamu Ali wakamuua katika mimbar, wakamuua katika mihrab akiwa katika sala asubuhi. Lengo lilikuwa ni kumaliza, lakini damu yake ile ndani ya msikiti ikatokota, maji yake ya damu ile ikaenea katika ulimwengu mzima, kila mahali unasikia man maulakum Ali, man maulakum Ali. Nuru hii haizimi kwa upanga, haizimi kwa risasi, haizimi kwa kufa. Wakaja kwa Alimamu Al-Hasan wakafanya vile vile kwa sumu, wakaenda Karbala wakasema leo ndio kumaliza kabisa kila kitu, na kweli wakaua, damu ikatapakaa katika jangwa la Karbala. Lakini yuko wapi Aba Abdillah? Si kila siku tunasema kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala ya Abal Ahrar, salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haijazimika. Leo ukienda hata ndani maeneo ambayo huwezi hata labda kumwona mtu amevaa kofia au kanzu, ikifika Muharram unasikia bendera zinapepea katika maeneo hayo. Hata ukienda porini unatembea unaona bendera ya Aba Abdillah Hussein. Lakini mauaji yale walisema tumemaliza, na wakajiapiza sasa Yazidi aendelee kula, aendelee kuwa mtawala kama alivyosema mtawala huyu, tunamuua Ali Khamenei na serikali au utawala sasa watu wachukue, wanyang'anyane, wachukue wale ambao wanaotaka. Lakini la hasha, sio kwa viongozi hawa wenye nia njema, sio kwa watu hawa ambao wanaongozwa na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama huyu shahidi katika ardhi ya Karbala na mashairi haya niliyoyasoma, saamdhi wama bil mauti arun ala alfata, nitakwenda mimi na kifo si aibu kwa mtu anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Idha ma nawa khairan wajahada muslima wa wasa rijala as-salihina binafsihi wa faraka mathburan wa khalafa mujrima. Ali Khamenei, sifa zake chache hizi tumjue kwa ufupi, mradi sote tunamfahamu, lakini tunasoma majlisi taabini ili aishi katika nyoyo zetu. Tutaenda kuzika mwili, lakini damu yake itabaki katika mgongo wa ardhi. Tunaenda kuzika mwili, lakini fikra zake hazitozimika, kwa sababu ni fikra za la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ni fikra huru ya Aba al-Ahrar, ya Aba al-Ahrar, hazizimiki.
Na maadui wanafikiria kumaliza miili, ndio wamemaliza fikra, ndio wamemaliza manhaji, hayaishi. Uislamu huu tuliokuwa nao umetoka mbali, umepita katika mawimbi, umepita katika misukosuko, lakini hujazimika. Ndio maana nikasema kwa kifo hiki cha kuuliwa yeye pamoja na viongozi wengine wakubwa wakubwa ndani ya Iran, imeamsha binadamu wote duniani. Haijaamsha Waislamu tu, haijaamsha wafuasi wa Ahlulbayt tu, imeamsha binadamu wote. Miongoni mwa sifa zake anasifika Sayyid Ali Khamenei bizuhudi walbasata. Sifa kubwa hii, zuhudi walbasata. Nini maana yake? Zuhudi ni zuhudi na ulaini wa maisha au urahisi wa maisha. Tizama, ni kiongozi mkubwa mno, yeye ndio kiongozi wa juu kidini na kisiasa, kijeshi na kila kitu, lakini angalia maisha yake na nyumba yake aliyokuwa anaishi, ili umuone si kiongozi wa kawaida, si kiongozi wa kuvaa madhahabu, sio kiongozi wa kujifaharisha. Nyumba yake ni ya kawaida, na aliwahi kujengewa nyumba kama tunavyosikia nzuri na serikali, ili akaishi, kaikataa. Kinyumba chake anachoishi ni kadogo, kako pembezoni mwa bunge, ya kawaida sana, mutawadha. Pamoja na kuwa nchi ya Irani ina uchumi, angeweza kuishi kifahari mno. Mavazi yake anabadilisha wakati anaenda kufuliwa, alafu anavaa nyingine. Khumsi zote zinamwendea serikali, pesa zake zote ni yeye, kila kitu ndio yeye, lakini nguo zake zinahesabika kama walivyokuwa maraji wengine. Niliwahi kufika alipofariki Sayyid Ashirazi ridwanullahi ta'ala alayhi Irani, wakati ule nilifika wakati wa amefariki, tukaonyeshwa chumba alichokuwa analala. Subhanallah, unatoka na machozi. Ni marji mkubwa, khumsi zinamumilikia na pesa. Majoho yake ni aina mbili mbili tu, kanzo zake ni mbili tu, ile akivua hii inafuliwa na vaa nyingine, kichafuka anairudia ile anavaa inafuliwa, na majoho yake na kilemba chake ndio vimetundikwa pale, unaambiwa haya ndio mavazi ya Sayyid. Na ndivyo ilivyo kwa Sayyid Ali Khamenei, anasifika kwa zuhudi wal basata, maisha ya kawaida mno, nyumba yake ni ya kawaida. Hata wenyewe mkiangalia picha ambayo inarushwa ambayo mnaona ameangukiwa na ukuta, angalieni yale matofali, ni nyumba ya kifahari ile, nondo zilizosimama, si mnayaona? Ina rangi gani nyumba ile? Ina simenti ya aina gani nyumba ile, ambayo ndio nyumba yake na ndio ofisi yake, maktaba yake iko maeneo haya. Na mnaona hata akitembelewa na wageni kwenye kaofisi chake, mnakaona kaofisi chake ile, ukitizama yale matofali ni kama vile hayana rangi. Irani inatengeneza vitu vya kisasa, Lakini angalieni nyumba yake anavyoishi. Hawa ndio viongozi wa dini, hawa ndio nguzo za umma. Angeweza kujengewa, tungeona ile nyumba ingekuwa na meremeta namna hii marumaru, tailizi zake tungekuwa tunaona hivi, usingeona hata mondo wao, ni tofali tu na lile ambaye anaonekana. Tunaona picha zinarushwa alipokuwa amelala pale amefukiwa mafuta. Hawa ndio watu wenye kuelewa Uislamu, wenye kuelewa utu. Kila anachokipata yeye anaangalia umma, anaangalia binadamu wanaishije maisha yaliyokuwa mazuri. Ni maneno kama alivyosema Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, kiongozi ni yule anayepata tabu ili walioko nyuma yake wapate raha. Subhanallah, maneno ya Ali bin Abi Talib. Ndivyo alivyokuwa yeye mwenyewe Amirul Mu'minin, ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume, mpaka analala njaa, sio kuwa hana, ananunua nguo anaikata mwenyewe kwa mikono. Akimtuma mtu kumnunulia nguo, akiuliza ni bei gani, akitajiwa ni bei kubwa, anaitoa, anatafuta nyingine. Ndio sifa za kiongozi huyu Ali Khamenei. Sasa hivi zinarushwa picha zake za mbali alizokutana na watu kwenye ofisi yake. Iangalieni ile ofisi jamani, ni ya kiongozi mkubwa ndani ya Irani. Irani ni nchi kubwa, ina uchumi. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Sifa ya pili aliyokuwa nayo, al-ihtimam bil-ilmi wa thaqafa, ufuatiliaji wake wa karibu masuala ya kielimu na mambo ya kithakafa, uelewa wake. Ni msomi, maana yake ni msomi. Ali Khamenei ni msomi, ni mtunzi mzuri wa mashairi ya Kifarisi na ya Kiarabu. Anaongea Kiarabu kizuri, anaongea lugha ya nyumbani vizuri, anaisoma Qur'ani vizuri. Uelewa wake ni mkubwa kwa elimu, anavyoelewa dunia namna ilivyo. Zaidi ya hapo, usomaji wa Wairani zamani ulikuwa hutamanishi mtu, lakini kwenye utawala wake Ali Khamenei radhiallahu, Imam Ali Khamenei ridwanullahi ta'ala alayhi, angalieni alivyotilia maanani swala la elimu Irani, mpaka ikawa Irani ni kitovu cha wasomaji wa Qur'an. Nani asiyojua? Mashindano yote makubwa makubwa ya Qur'an yanaenda kufanyika Irani, wanatoa zawadi nzuri. Ni yeye ndiye anayesimamia moja kwa moja. Na leo wanaongoza kwa usomaji wa Qur'ani wasomaji walioko Irani. Mbe zamani tulikuwa tunasikia Misri, na walikuwa hawana mashindano, walikuwa ni wasomaji. Yeye ndiye aliyofufua, analeta wasomaji dunia nzima, ndio hata Watanzania wenzetu wanaenda wanasoma Qur'an Iran. Vikao vya elimu vikubwa, wanaenda Waislamu wote, Mashia, Masuni, wote wanakaa katika meza moja, wanaisoma Qur'an, na mwenyewe yupo au mwakilishi wake. Hamasa iliyoko ni kubwa. Ndio hii sifa aliyokuwa nayo Ali Khamenei. Ameitoa nchi mbali mno ya Irani. Kizungumzia swala la Qur'ani, huwezi kuiacha Irani, bali iko mstari wa mbele, na wasomaji hao wanatoka katika ulimwengu mzima. Leo hii wanamlilia Ali Khamenei, na wengine watasema hatima ya wasomaji wa Qur'ani itakuwa wapi?
Lakini bila shaka itaendelea kwa sababu alitengeneza misingi ya kuendelea. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Hiyo ndio Irani. Wakisoma Wairani zamani ulikuwa unaona lafdhi zao zilivyo ziko tofauti, unamjua kabisa Mwirani. Leo Mwirani anasoma Qur'ani, anaisoma hadithi si kilafdhi ya Kiirani Irani, ni ile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mwandishi mkubwa wa vitabu vya fiqhi, vya sheria, mfasiri mkubwa wa Qur'ani, mwandishi wa vitabu vya siasa, vitabu vya kijamii, pamoja na uongozi wake mkubwa, ili uone ni viongozi namna walivyokuwa wanyenyekevu. Kwa nini wanauliwa kinyama hivi? Kwa nini uonevu huu mkubwa? Pamoja na kuwa ni kiongozi mkubwa, hajawahi kuacha kufundisha, sifa ambayo hatuna sote. Hajawahi kufundisha mpaka saa hii, mpaka anauliwa bado anafundisha. Wanaenda maulamaa katika bahthul kharij, anawafundisha na wanafanya nao mubahatha na munakasha, yanatolewa masaili, wanaanza kubishana na maulama kuhusiana na nini maana ya hii, utatuzi, fikra. Anakaa mpaka leo hii, pamoja na kuwa ni kiongozi mkubwa ambaye angekuwa amekaa anaenda mahala yeye anasikiliza au anazungumza, watu wanasikiliza, wanaondoka, lakini anakaa kwenye vikao vya kielimu vya mubahatha. Maana mubahatha ndio huu, hajawahi kuacha. Sayyid Ali Khamenei ambaye sisi umeshakuwa na nafasi kidogo kubwa kubwa, wewe kazi yako inabaki sasa ima ni dua au kutoa mawaidha tu peke yake, lakini kufundisha sio kazi yako. Zaidi ya hapo, mwangalieni anapotajwa Aba Abdullah Hussein, namna anavyotiririkwa na machozi. Allahu akbar! Hakosi majalis katika sifa hii, ndio alihtimamu bil ilmi wa thaqafa. Sifa za Ali Khamenei, hakosi majalis, na ndio sifa za maulama wetu. Na huenda yanayozungumzwa mzungumzaji huenda amenukuu au amesoma kwenye kitabu chake, ambaye ingekuwa mimi na wewe asema yule khatibu gani ni mtoto mdogo yule, siendi, ungelala nyumbani. Lakini anakwenda kwenye majlisi, anakaa, kiongozi mkubwa anakaa anasikiliza khatibu, hata ni kijana anatoa mawaidha, na akitajwa Alimamu Hussein na maswaibu ya Karbala, machozi yanatiririka. Huo ndio unyenyekevu wa maulama wetu. Mikesha ya Lailatul Qadr, anaenda kukesha na waumini msikitini, hakeshi nyumbani na ulinzi aweko huko nyumbani mwenyewe, na sio kukesha, anaweza kukaa kidogo alafu akalala. Sisi tunaona watu wakubwa wakubwa hata wakihudhuria katika maulidi wanakaa tu kwa muda fulani kisha wanaondoka. Yeye anakesha mpaka asubuhi. Uliona wapi? Ni mzee. Pamoja na hivyo bado unaona mkono mmoja haufanyi kazi vizuri, lakini unaona anakesha na huku anamlilia Mwenyezi Mungu. Dua zinazosoma katika masiku ya Lailatul Qadr, machozi tu ndio yanayomtoka, anamlilia Mwenyezi Mungu. Ni mnyenyekevu mno, ndugu zangu, si mtu wa kawaida. Hawajavaa vazi la kibri kwa sababu ya madaraka aliyokuwa nayo, hajavaa mavazi ya kibri kwa sababu ya elimu kubwa aliyokuwa nayo, hajavaa vazi la kibri kwa sababu ya heshima anayopatiwa na namna jina lake linavyotajwa duniani kote. Binadamu tu wa kawaida sisi, ukiwa tu maarufu tu kwenye mtandao namna hii, wewe unawakanyaga kila mtu kichwani mwake.
Hujali tena, umeshakuwa maarufu. Huyu ulimwengu mzima unamtaja. Ukiambiwa leo anaenda kutoa hotuba, hata kama ni ya dakika 5, ulimwengu mzima unasimama, anasema nini huyu? Dunia nzima inasimama, inataka kujua Ali Khamenei anazungumza nini. Lakini angalia unyenyekevu wake, angalia utulivu wake, angalia ukarimu wake. Si mnaona namna anavyoenda kwenye mashule ya watoto wadogo wadogo, tena shule za watu maskini, anapowatembelea na kuwasaidia na kuwafariji, akiwa na mkono hivi hachi. Mwenendo wa Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sifa ya tatu, al-indibat wal-jiddiya. Anapenda kazi, anapenda kuona matokeo, ana juhudi katika kazi. Ukisoma katika vitabu vya marais waliopita wa Iran, wakimwelezea sifa zake, wanaelezea hii sifa, wanaitilia mkazo. Ana juhudi, si mtu wa kukata tamaa, si mtu wa kutegemea watu wa kutuma, yuko mstari wa mbele. Toka yanaanza mapinduzi, anakuwa rais, vita vya miaka 8 na Iraki, na baadaye matukio haya yanayotokea kila siku mpaka leo hii anapouliwa, yeye ndio yuko mstari wa mbele, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kama walivyokuwa maasumina alayhi salam. Anajituma mno katika kazi. Unaambiwa mpaka wasaidizi wake wanamwambia pumzika. Mpaka kuna wakati walikuwa wanafikiria wamchanganyie dawa ili hata alale apumzike. Tizama, ana shida gani? Akisema saa yote naenda kupumzika, nchi ni yake na ni mtu mzima, kila mmoja, hakuna mtu wa kumlaumu kwa umri ule aliokuwa nao, kila lakini la, angalia hata hii hali ya kukumbwa na hili bomu la kulipuliwa, anakutwa yuko kwenye ofisi yake. Sio kwa alikuwa amejificha shimoni. Hao maadui na woga wao wanaishi kwenye mahandaki ni marefu mno, na vifaa vyote vya kuzuia wasikumbwe na hatari ni vingi mno, vimerundikwa karibia wataalamu wote wameweka. Yeye yuko katika hatari ile, lakini bado anashughulika, yuko ofisini, anahamasisha, anazungumza, anatoa mwongozo. Anaogopa nini? Ingekuwa tunaogopa basi hata Imam Hussein asingetoka. Wangekuwa wanaogopa basi hata vita vya miaka 8 visingekuwepo. Anashughulika, hajaenda kujificha watu wasijue yuko wapi kiongozi. La, huyo ndio kiongozi. Na katika hii sifa wanapoelezea viongozi wakubwa huko, ukimpelekea jambo anataka umpe ufafanuzi wa kutosha. Ina maana hakuwa ni mtu wa kudaka majungu, kuchukua maneno hapa na pale anayafanyia kazi, anataka ufafanuzi. Hii imeandikwa na mmoja katika marais waliopita katika rejea wakati na na zaidi aliandika historia Ni kiongozi ambaye alichukua muda mrefu Rafsanjani, ambaye walikuwa nao katika mambo mengi wakati ule. Ukimpelekea taarifa anataka umfafanulie, ufafanuzi, sio ile juujuu namna hii na yeye anaanza kuyafanyia kazi. Hapana. Na viongozi wao wote mpaka wanasema kama unampelekea jambo kiongozi huyu lazima ujiandae, ujipange, lazima utoe ufafanuzi. Hiyo ni sifa moja ya kiongozi, na hana haraka unapomwelezea, si ile hapana. Sifa ya nne ambayo ndiyo ya mwisho kwa hizi nilizozinukuu mimi ni as-sabr wa thabat, subira, uvumilivu mkubwa aliokuwa nao na uimara mkubwa aliokuwa nao. Ukaishi katika taifa lile, vikwazo vya uchumi ni vingi, wananchi wako wanalia usiku na mchana kwa kuwekewa vikwazo, mabomu yanarushwa, kuna vita vya ndani, maandamano ya ndani. Angalieni walivyokuwa wanachochewa na Amerika, waandamanaji wa ndani, usaliti ambao unapatikana ndani. Unaishi na watu wa aina hiyo, bado unahangaika ya ndani, bado wakati ule ule unahangaika na dunia, unataka umsaidie mnyonge yule, unataka umsaidie mnyonge yule. Subira yake haina mfano Ali Khamenei. Hizo ndio sifa nne ambazo nimezinukuu, na ya mwisho kabisa sifa yake ni katika wilaya ya Ahlul-Bayt alayhim salam, ambayo niligusia mwanzo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Njia aliyoipita ni njia ya ushujaa, ni njia ya wajama, ni njia ya waja wema, ni njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni njia ya binadamu wote wenye dhamira iliyokuwa njema. Ni kushukuriwa katika njia hiyo ambayo mwenyewe alikuwa anaililia katika maisha yake, afe akiwa shahidi. Na alikuwa anasema kabisa, na ina rushwa, anasema naomba nisije nikafa kwa ajali ya gari, au nisije nikafa labda nimeumwaumwa kidogo nikafa. Alikuwa anaomba isitokee kifo cha aina hiyo, anasema nife nikiwa shahidi. Na kweli amepata shahada, lakini shahada yake ni kubwa, imeamsha dunia nzima kama nilivyosema. Hajafa kiaibu. Kuna wengine wasioelewa wanaanza kutupia na kutupa maneno ya kusema kiongozi inakuwaje hajajificha, amekaa pale akakutwa mpaka kalipuliwa. Si mnaona wengine wanahoji hivyo? Hawa hawaelewi sunnatullah, hawaelewi sunna, mwenendo wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Wao wanayapima haya mambo, wanayapima Kimarekani, wanayapima Kiisraeli. Sisi tunayapima haya kimungu, tunayapima kwa moyo safi. Na kawaida, ndugu zangu, vita vya aina yoyote vikianza kikanuni za kivita, huwezi ukaanza kuwalenga viongozi wakubwa. Hamna vita vya aina hiyo. Hivi vinavyofanyika vya kulenga viongozi wakubwa wakubwa, hivyo ni vita vya mbwa mwitu, sio vita vya kibinadamu, sio vita vya wenye akili, sio vita vya wenye dhamira iliyokuwa njema ya kutaka mema katika ulimwengu. Wanachokitafuta ni udikteta katika ulimwengu.
Wanachokifanya ni vitisho katika ulimwengu, binadamu waogope, watishike, ili waendelee kuwakalia vichwani. Ni vita vya Firauni. Hivi ni vita vya Firauni, lakini sio vita vya kuanza kuwalenga viongozi wakubwa wakubwa wote, alafu wanajisifu na wanazungumza. Hivyo vitu havipo. Mwenyezi Mungu amlaza mahala pema Ali Khamenei na viongozi wote waliouliwa na wananchi wote waliouliwa na mashuhada wote. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema, awakutanishe na waja wema, awakutanishe na mitume. Na insha Allah, kila unapoona damu inamwagika ujue ushindi uko karibu. Kila unapoona giza limetanda, inapokuwa totoro giza, ujue alfajiri inakaribia. Unapoona mazito yametanda, ujue faraja imekaribia. Tusipige makelele ya kukata tamaa, tusipige makelele ya kulia, tupige makelele ya kusema mata nasrullah, ushindi wa Mwenyezi Mungu utatufikia lini? Ala inna nasrullah qarib. Tupige kelele wa kujua ushindi wa Mwenyezi Mungu uko karibu, na tujue adui ameshafedheheka, kashafedheheka. Na haya yanayotokea bila shaka ni alama za ushindi mkubwa wa ubinadamu na utu. Ushindi uko karibu. Kama haujatimia kwenye mikono yetu, sahib al-asr wa zaman al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif yuko karibu,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambayo Mungu anamweleza wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin. Iko karibu nusra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vilio vyetu viwe vinaita namna hii, maneno yetu yawe yanatusukuma namna hii, na tufahamu vilio hivi tulivyokuwa navyo sio vyetu tu, ni vilio vya binadamu wengi duniani ambao hawapendi watu kuonewa, hawapendi kudhulumiwa. Wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wachache ndio wanashangilia, na wachache wanashangilia wasimzuie, hawatomzuia ng'ombe kunywa maji. Kama walishangilia kwa kifo cha Bwana Mtume, si walikuwa wachache wanaongozwa na Ibilisi? Walishangilia kifo cha Fatima Zahra, walishangilia kifo cha Ali bin Abi Talib, lakini haki ilizimika. Jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika alhujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'ayna hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Hujjati bilhasan
Kwa baraka ya majlisi hii fupi, majlisi ya Aba Abdullah Hussein alayhi salam, na masaibu yaliyomkuta Aba Abdullah katika ardhi ya Karbala, na kisomo tulichokisoma cha suratu Yasin na salawatu ambazo tunazipiga kwa pamoja, ya Rabbil alamin, tunakuomba thawabu hizi zote mpelekee kiongozi wa umma Sayyid Rahil Ali Khamenei katika kaburi lake, linawarishe kaburi lake, tia manukato mazuri katika kaburi lake.
Ya furaha katika maisha yake ya kaburini, yeye na mashuhada wengine wote na wote waliofariki katika njia ya Mwenyezi Mungu, na Mashia na Waislamu wote duniani waliokuwa wema, na wazazi wetu na mashehe wetu, Mwenyezi Mungu alaze mahala pema huko waliko, na sisi tulioko katika ulimwengu huu, ya Rabbil Alamin, tunakuomba tupe yaliyokuwa mema katika dunia hii, na kesho siku ya Kiyama utupe yaliyokuwa mema ya Rabbil Alamin, bihaqi Muhammadin wa